Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo nipo na mwanamuziki kutoka Tanzania, Feruzi. Jamaa kama mnavyoona na shine kweli kweli. Watu walikumisi sana Feruzi, mambo ni aje?
Bwana fresh kabisa. Yeah.
Unyamwezi nini?
Yeah, unyama mwingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Naona bwana Feruzi sasa hivi unakwea mapipa nini, ruti kibao.
Si unajua tena mziki mzuri bora unaendelea kuishi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuibariki kazi ya mikono yangu mpaka sasa hivi bado nasimama na miguu miwili. Yeah.
Tumeona wasanii wengine wanagombana, wasanii wanalumbana, lakini Feruzi wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Hatujawahi kuona skendo yoyote kwako Feruzi, inakuwaje?
Yeah, ndio hivyo, mimi mtu attitude zangu zipo hivyo. Mimi kwanza sio mtu wa kupenda maskendo maskendo najua. Alafu vile vile ukiachana na hivyo, najitahidi sana kuishi vizuri na washabiki wangu na jamii yangu ilionizunguka. Umeona bwana, eh? Kwa sababu sometimes utakuta msanii labda anaweza akatumia ile sanaa yake au labda nafasi yake ya usanii akaanza labda kuleta mambo fulani tofauti tofauti kukuchukulia ile dhamana ya usanii wake. Lakini mimi sipo hivyo, nipo social sana. Umeona, eh? Naishi na washikaji zangu vizuri, naishi na watu wangu wa mtaani kama unavyoona hivi street vizuri. That's why unakuta sipati party au maskendo ya ovyo ovyo. Pia mimi vile vile ni mtu wa kutulia sehemu moja, mtu wa kutulia studio. Unaniona hapa kwenye events, kwenye show hivyo yani.
Mtu wa kupoa.
Yeah.
Unaonekana tu Feruzi una papala.
Kabisa. Si unajua papara nyingi nazo sometimes zinapoteza chaka. Yeah.
Papala zinapoteza mzee baba?
Papara zikiwa nyingi nazo zinapoteza chaka. Si unajua zile.
Feruzi acha bwana wewe.
Wakati mwingine unatakiwa kurukaruka sana na unapopata changamoto ndio muda ambao unatakiwa pia utulie na utulize akili yako na ujue sasa unafanya nini. Umeona, kwa sababu pia kurukaruka tumesharuka sana kipindi cha ujana, unajua bwana. Sasa hivi sasa tumekuwa watu wazima, tushakuwa sasa. So tunaangalia tunafanya vitu gani vikubwa zaidi vya ambavyo vinaweza vikazidi kuweka heshima na historia katika muziki na maisha yetu. Yeah.
Tunasema kwamba mwanamuziki bila matukio unapotea haraka sana. Kwa hiyo mwanamuziki unapokuwa unafanya tukio, leo umefanya hiki, leo umetoka hivi, umefanya nini, ndio unakuwa unadumu. Inakuwaje bwana Feruzi unasema kwamba matukio hayasaidii?
Matukio yanatokea tu automatically. Utakuta labda umefanya kitu fulani, watu wameona nini, unajua zile, kwa sababu binadamu yote lazima anakuwa na matukio yake. Kuna sometimes wakati mwingine unaweza kuwa umekosea, wakati mwingine ukawa umepatia, lakini sio yale matukio ya kujitengeneza makusudi, yani kutengeneza upate kiki kwamba nafanya tukio ili watu wasikie au watu waongee. Umeona zile inakuwa make sense. So mimi naamini kabisa kwamba kutoka kwangu mimi sijatoka kupitia matukio. Yeah, mimi nilitoka kupitia sana kazi yangu na muziki wangu. Watu wamenipenda mimi kutokana na kazi zangu, sio kutokana na matukio yangu. Yeah.
Ulishawahi kufanya matukio mangapi ambayo yalikera mashabiki zako?
Hapana, mimi ndio maana mimi sio mtu wa maskendo kwa kweli. Labda sometimes unajua naweza nikafanya kitu mshabiki mwenyewe wengine wakashikia, wengine wakapenda. Unaona kwenye comment sometimes kama kuna siku nilipiga show ile pale, show kubwa ile, watu wengine wanaongea, oh mshusha mlegezo, sio nini. Si unajua zile.
Unapiga kata K.
Kata K mambo gani hayo? Wengine wanashangilia, wanafurahia. Kwa hiyo hivyo yani.
Unyamwezi zaidi.
Unyama, si unajua. Yeah.
Sasa hivi ukiangalia wasanii wa zamani kama kasi imepungua hivi, sababu gani ambazo zinapelekea mpaka wasanii ama wanamuziki wa zamani kasi imepungua sana? Kuna nini hapa?
Ndio hivyo, muziki una mambo mengi ujue, propaganda zipo nyingi, ukiachana hivyo kuna vita vingi kwenye muziki. Wasanii wa zamani ujue sisi hatuna matimu. Sasa wasanii wa sasa hivi wana mambo mengi na kama hayo matimu nini, umeona bwana, kusapotiana, kusema bwana msikilize huyu vile. Kwa hiyo sisi kidogo tunapata changamoto kwa sababu muziki wetu sisi tunafanya kwanza tulikuwa tunafanya OG, sisi tunafanya muziki OG, sio muziki wa IG. Sasa wasanii wa sasa hivi wanafanya muziki wa IG. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani tunazima tunapishana.
Utakuta social network wao wapo faster, wana vitu vipo modern zaidi tofauti na sisi zamani kidogo. Kwa hiyo kuna marathon fulani kwenye speed pia tunakimbia kidogo, tunapishana. Yeah.
Ulikuwa unazingatia vitu gani Feruzi kwenye ngoma zako za enzi zile?
Mimi na vitu vingi sana nazingatia, umeona, kwa sababu mimi muziki naanzia from the scratch. Umeona, naanza kuanzia maudhui, dhamira inataka nini, umeona bwana, dhamira nazungumzia nini, content ya kitu changu nataka kuambia washabiki ni kitu gani. Umeona, sio kwamba labda niimbe tu sababu nimepata time ya kuingia studio. Okay, washabiki nataka niwaambie kitu gani? Nimepewa time hii nataka niwaambie kitu gani? Dhamira. Alafu vile vile naangalia uandishi. Ukiangalia hata kwenye uandishi wangu kuanzia mashairi, vina, jinsi ninavyopanga, umeona, nazingatia huko, nazingatia kwenye melody, nazingatia kwenye kila idara, nazingatia kwenye beats. Yani lazima ndio ukisikia mtu asema ah bwana starehe tuko inapigwa club tunacheza, unajua zile. Lakini mziki wa huzuni, kwa sababu nilikuwa nazingatia hivyo vitu vyote. Beats ile ya starehe imetengenezwa almost kama Majani kapiga ile kama mara 4. Na kila akipiga nilikuwa namwambia bado. Na mpaka Majani mwenyewe akasema sasa mzee Feruzi ananisumbua mzee kwa shauri, sasa sijui anataka beat ya aina gani mzee. Anataka beat imetoka wapi, sikapiga nani eh. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapata beats. Ikapatikana beats kali. Umeona? Sio kama labda ni kwa sikubali kazi yake, ni producer wangu ambaye ndo namkubali na ambaye anafanya kazi zangu, lakini tunajitahidi kukitafuta kitu. Umeona? That's why nakwambia mimi nazingatia kwenye kila idara. Yeah.
Yaani ulishawahi kuimba nyimbo moja ambayo labda ilileta gumzo kwamba jamaa mbona humu ndani bwana jamaa kaimba vitu ambavyo havieleweki kabisa yani.
Hata Kamanda ilivyotoa ilileta gumzo, wengine wanasema yeye atakufa. Kajiimbia mwenyewe, kajitabiria, so unajua zile. Kwa hiyo yani hivyo vitu vinakuwepo tu. So unajua zile. Hawezi kutoa nyimbo kama ile tena, si nini, vitu hivyo vinakuwepo. Kwa hiyo hata kwenye starehe gumzo pia ilikuwepo, watu walikuwa wanaongea akawanyanyapaa wagonjwa, si nini. Kwa hiyo vitu hivyo lazima viwepo. Yeah.
Sawa sawa. Tuliona juzi kati Harmonize kama aliposti kipande chako cha wimbo, ilikuwaje?
Mimi nimeshangaa tu mimi mwenyewe, mimi sielewi bwana.
Posti kidogo Konde Boy pale kakuposti kasema si ilikuwaje bwana?
Mimi bwana sielewi hilo swala, ndio maana nakwambia ndio mambo yale haya, mimi nimejikuta tu pale. Nimejikuta nimekaa pale juu. Sasa mimi sielewi, vijana watu wananipigia simu bwana. Bwana tunakuona hapa juu nini? Basi ndio hivyo, mwisho wa siku mimi na appreciate sababu naona labda kutokana na ujumbe wangu, kutokana na ngoma zangu watu wanakuwa wanazikubali. Kwa hiyo mdogo wangu labda ameamua ku show love, ame appreciate, unajua zile. Yeah, lakini hivyo yani mimi mwenyewe nakubali yani, kwa sababu mtu anapoweka, afu kiachana na hivyo watu wengi wanakuwa wanazijua nyimbo zangu, sijui starehe, sijui nini, lakini Kijana Mteja walikuwa waifahamu. Kwa hiyo watu sasa pale wameifahamu kwamba kuna nyimbo ambayo nimeimba inaitwa Kijana Mteja, kumbe ninayo pia. Na nyimbo nyingi. So yani big up tu kwa mdogo wangu alichokifanya fresh. Mimi kwa mimi ukiachana na hayo mambo yao, yani mimi kwa mimi hapa kuzungumzia kuni post pale, mimi nimeona appreciate sana, nime appreciate kwa sababu amethamini kazi yangu na ameonyesha kwamba kweli ameikubali kazi yangu na huwa anasikiliza na sio moja tu, na it means kwamba kazi yangu ina thamani bado. Msanii ama wasanii wengi wananipost kina Roma na nakuta sometimes wananipost, umeona bwana, ya washikaji zangu akina Prof nani, watu wanago wananipost, wasanii wengi wananipost. Kwa hiyo mimi kupostiwa na wasanii pia waga naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu wasanii wengi waga wananibless, wananipost kama oh bro mchizi, bro vipi wana, unajua zile, wananikubali, wana appreciate kazi zangu. Sometimes utakuta Majani anaweza akanipost. Yeah, kwa hiyo mimi hivyo vitu ni sikuona vitu vya hatari sana, lakini kwa Harmonize kwa sababu pia hatukuwa na ukaribu kiivo kidogo nilishtuka nikaona vipi? Sema
Ulicheki ama kausha tu?
Sasa dogo si upo Marekani muda huo tena upo Unyamwezi. Labda sasa kwa sababu mimi kipindi hichi kama hivi niko na mambo yangu mengi, safari nini, sio tunapishana kidogo. Yeah.
Lakini Konde Boy karudi.
Yeah, amerudi, lakini mwenyewe nilikuwa nimesafiri ndo nimerudi. Yeah.
Mtu ambaye amekusaidia, amekutoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, na labda kuna mabaya alikufanyia au mema alikufanyia, kuna haja ya kuja kutoa siri kweli ya yale mabaya ambayo labda alifanya juu yako?
Bwana, swali umeniuliza la mitego hilo, la nee hilo.
Na hiyo mitego, hilo swali lina mtego mkali.
Yaani mimi kwamba vijana wengi wamesaidiwa sana. Hata wewe kwako Feruzi umewasaidia vijana wengi sana. Je, wale vijana ambao uliwasaidia walishawahi kujuta kwako? Walishawahi kujuta msaada wako?
Yaani unajua siku zote ndio hivyo, maisha ndio jinsi yalivyo, umeona bwana eh? Kwa hiyo huwezi jua watu wameishi vipi katika pita pita zao, labda wamepishana sehemu gani, nani alokosea kati ya hao. Lakini mwisho wa siku mimi kama mimi kwa upande wangu nishatokea na situation kama hizo unavyosema, nasema naonaga tenda wema nenda zako. Usingoje shukrani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na vile vile pia ukimtendea mtu wema isiwe pia sababu ndo kama labda ya kumnyanyasa au labda kumfanyia vitu fulani vya kumdhalilisha. Umeona zile kusema kwamba wewe nimekufanyia kitu fulani wewe. Wewe si nimekununulia msosi wewe, si unajua? Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Sasa kwa nini haya mambo yanakuwa yanatokea, ugomvi, kulumbana lumbana, mara kufichuana siri, kutoleana siri, inakuwaje bro Feruzi?
Ndio hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ujue vita vikishakuwa vita vikisha pamba moto, mtu tena anakuangalia silaha. Si unajua inakuwa tena ndio vita, huyu katoa hii, huyu katoa hii, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku yote ni matokeo ya vita, umeona. Lakini naamini kama wangekuwa wapo pamoja, hizo siri zisingevujisha. Kila mtu atavujisha siri za mwenzake, kwa sababu sasa hivi ishakuwa tena uhasama, kila mtu ana uhasama na mwenzake. Ambapo kwa mimi kwa upande mmoja au mwingine naona pia halina mashiko sana, halina umuhimu sana, halina maana sana kuweka malumbano mpaka ya kufikia kwenye position ya design kama hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Feruzi, labda kuna kitu gani ambacho kinakuja kwa sasa?
Yeah, vitu tunavyo vingi sana. Yeah, mimi kama mimi nategemea mwisho kabla kumaliza huu mwaka naachia video mpya, umeona, ya video ngoma yangu, na vile vile nipo na wadogo zangu wa Besh ambao tumeshafanya projects nyingi, tuna ngoma tunataka tuachie hivi karibuni pia, Ugaigai tunataka tuachie, tuna ngoma nyingi Yeah, na vijana wangu wa Besh.
Umefanya na vijana wako?
So tupo katika movement za kushoot video nini na kuachia kazi. So unajua kila kazi inakuwa ina mifumo yake na mikakati yake, sometimes changamoto za hapa na pale, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atatubariki kabla mwisho wa mwaka tunaweza tukafanya kitu, tutafanya kitu. Big up sana PTV, respect sana, tupo pamoja kama family ya Feruzi na Wabeshi, kama vile naweza sema labda viatu na socks. Yeah.
One love bro.
Pamoja, good time.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.